Sasa kwa taarifa zilizopo ni kwamba katika mchezo wa dabi naozungumzia mchezo wa Simba versus Young Africans utakaochezwa siku ya Jumamosi, na kwa taarifa ambazo zinasambaa ni kwamba huenda klabu ya Simba ikasusia mchezo huo kutokana na mgogoro ambao upo katika klabuni humo, ni kuhusiana na kuonekana mechi za hivi karibuni klabu ya Simba kutokuwa na matokeo mazuri, na kitu ambacho kimepelekea kumekuwa kama kuna mtafaruko hususani uongozi, mashabiki pamoja na wachezaji. Na kauli hiyo imekuja kuzungumzwa na msemaji wa klabu ya Yanga Ally Kamwe, alisema kwamba alinukuliwa akisema kwamba klabu ya Simba ina uwezekano wa kususia mchezo huo, na pia kama wakihususia mchezo huo Young Africans watafanya kama tukio maalum, yani lile tukio ambalo huwa linafanyika kila mwaka hususan kwa klabu hizi mbili, nazungumzia Yanga na Simba, japokuwa pia tumesha kuona kwa timu kadhaa kama Singida Big Stars pamoja na Azam wamekuwa wakiteua kwa kila mwaka, basi wanakuwa na siku maalum kwa ajili ya kusherehekea pamoja na pia kutambulisha wachezaji wapya ambao wamewafanyia usajili na kuwa na burudani kemkem. Na ni kwamba kitu ambacho huenda kikatokea na hiki kishai kutokea kwa klabu ya Yanga hapo kipindi cha nyuma, kutocheza mchezo ambao ulikuwa ni muhimu hususan wa ligi kuu, hususan ambao mchezo huo ulipelekea Young Africans kutofika uwanjani kwa sababu ambazo zilielezewa kwamba kubadilishwa ratiba bila kupewa taarifa. Na maanisha kwamba mchezo muda ambao ulitakiwa kuchezwa basi ukasogezwa mbele, na maana kwamba hakupata taarifa kwa wakati, na kitu ambacho kikafanya Young Africans kutocheza mchezo huo au kuhususia mchezo huo. Na kwa hiki ambacho kitakachotokea kwa Simba the same as kwa Yanga ambavyo kama ilishai kutokea, lakini kwa upande wa Simba haijahusisha sana hususani masuala mazima ya mpangilio wa ratiba. Nadhani ni mambo binafsi katika klabu ya Simba, labda wameona hivyo. Na kitu ambacho kinajadiliwa hususan na wadau ni kwamba klabu ya Simba huenda ikahofia kufungwa tena na klabu ya Yanga, hususan mchezo uliopita Young Africans walibahatika kupata ushindi wa magoli 5-1, na ni kitu ambacho kwa Simba nadhani huenda walihisi kama kinaweza kajirudia kama kilivyojirudia. Kwa heri kuepukana na shari hilo ni mara kumi kuhususia mchezo. Kwa hiyo kwa Simba kuhusiana kutocheza mchezo huo ni taarifa ambazo bado hazijawa kamili, hususani kutoka katika klabu ya Simba kwamba hawatacheza mchezo huo, lakini kwa taarifa ambazo zinajadiliwa na wadau ni kwamba Simba kuna uwezekano mkubwa wakahususia mchezo huo, na maanisha kwamba huenda wasitokee uwanjani hapo kwa ajili ya mchezo huo ambao utachezwa siku ya Jumamosi na ni mchezo wa ligi kuu. Kwa hiyo huenda tukashuhudia hilo ambalo lishakutokea kwa Young Africans. Kwa hiyo tunaweza tukalishuhudia kwa Simba Sport kutoonekana uwanjani au kutofika uwanjani kwa kususia, hususani kwa sababu zao ambazo wanaona zina mashiko kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo kwa Young Africans wamedai kwamba hata kama Simba wakisusia mchezo huo basi watateua kama ni tamasha maalum, yani itakuwa kama Yanga Day kama inavyokuwaga. Kwa hiyo kutakuwa na burudani kemkem ambazo zitakuwepo uwanjani endapo Simba hataonekana uwanjani au hatafika uwanjani. Sasa mwanafamilia, nikukumbushe kama ni mara ya kwanza kabisa usisahau kusubscribe maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, utakuwa wa kwanza kabisa kupata habari zetu punde tunapokuwekea kupitia YouTube channel yetu.